Za wakati mtazamaji wa Mtoro TV, ni kukaribishe katika kuelekea dua kubwa kabisa, dua ambayo itaambatana na sadaka maalum. Dua hii imekusudiwa kwa watu wenye uhitaji maalum wa namna mbili, akimaanisha walemavu wa macho ama vipofu, lakini pia dua hii ikiwalenga pia wale watu wenye ulemavu wa viungo. Dua hii itaongozwa na Sheikh Sharif Majini International wa kituo cha dua pale Mabibo. Siku na wakati ni muda mchache ujao, nikimaanisha mwezi ujao kutoka sasa. Ungana na Sheikh Sharifu hapa aweze kuzungumza kwa yakini dua hii vipi ambavyo inatakiwa kufanyika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu yangu mpendwa Muislam na usiyekuwa Muislam popote ulipo duniani, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ila akhir al-aya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha arata an taf'ala shay'an fatadabbar akibatahu fa in kana khairan fa amdhi wa in kana sharran fantahu. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao mlioamini, nionyesheni biashara ambayo itakayowaokoa na moto mkali wa Jahannam. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu, kwa mali zenu na nafsi zenu. Nasimama katika nukta ya mwisho, nukta ya mali na nukta ya nafsi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanadamu unapotaka kulifanya jambo lizingatie mwisho wake, likiwa la kheri lifanye, likiwa la shari liache. Kwanza kuna mali na nafsi, likiwa la kheri lifanye. Mali na nafsi, Mwenyezi Mungu amezungumza kututaka sisi tutoe mali zetu na nafsi zetu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, unapotaka kulifanya jambo lizingatie mwisho wake, likiwa la kheri lifanye, likiwa la shari liache. Ndugu yangu mpendwa, nakwambia hivi, kichwa chetu cha habari, ukifanya jambo hili utafaulu maisha. Ukifanya jambo hili maisha yako yatakuwa mazuri. Ukifanya jambo hili Mwenyezi Mungu atakurahisishia katika shida zako zikawa nyepesi. Ukifanya jambo hili Mwenyezi Mungu atakuondoshea adha katika mambo yako unayoyafanya. Jambo gani? Hivi karibuni kwa kupitia katika kituo chetu cha dua cha Sheikh Sharif Majini tumeweza kupata maombi ya watu wengi sana, na katika watu hao wameweza kutuomba mambo mbalimbali ambayo kwa msaada mkubwa wamehitaji sisi tuweze kuwasaidia. Nao ni baadhi ya jamii ya ndugu zetu ambao wengine tunaweza tukasema kwamba ni walemavu. Hawa ni wale ambao walemavu wa maungo na walemavu pia wa masikio na walemavu pia wa macho, ambapo mpaka sasa zaidi ya magunia kadhaa ya mchele baadhi ya watu wamechangia na baadhi ya watu wametuma pesa. Nia na madhumuni ilikuwa ni watu 200 tuwasaidie kilo 5-5 za mchele, lakini sasa idadi ya watu imeongezeka, imefika zaidi ya idadi 300 mpaka 400 na simu zimekuwa nyingi. Hii ni kuonyesha kwamba mahitaji ya watu ni wengi, wenye shida ambao wanahitaji kutatuliwa shida zao ni wengi. Kama wenye shida ni wengi, kama wenye matatizo ni wengi, hebu angalia wewe nafsi yako. Kuna nafsi lawama, kuna nafsi mutumaanina, kuna nafsi khasara. Naomba nafsi yako iweke katika matumaini, matumaini ambayo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu, mimi na wewe na wengineo watu wa kheri, atawaambia irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ingia katika wale waja ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia. Na katika waja ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia ni wale ambao wanaotoa mali zao na nafsi zao. Mimi binafsi na wengineo tunatoa nafsi zetu kuhamasisha jambo la kheri, ikiwa na sisi tunafanya kuhamasisha kwa kuwakumbuka wenzetu. Kibaba cha chakula ambapo mchele zaidi ya kilo 5, watu zaidi ya 200 mpaka 300 watapatiwa karamu maalumu ya ikram, watapewa kwa msaada wa watu ambao wamejitokeza na kutoa misaada yao.
Wapo watu ambao wamechangisha 200,000 wametoa, kuna mtu ambaye ametoa 100,000, kuna mtu ambaye ametoa 50,000, kuna mtu ambaye ametoa 20,000. Hakikisha kwamba wewe utahesabiwa kama vile Mwenyezi Mungu anavyotuambia, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, ihesabu nafsi yako kabla haijahesabiwa. Mimi na wewe tuhesabu nafsi zetu tukiwa hai katika ulimwengu, yapi tumeyafanya, yapi ambayo tukifa ghafla Mwenyezi Mungu atatulipa. Katika watu 300, watu 200 utakaosababisha wewe wapate kibaba cha mchele kilo 5 5, ikiwa ni nia yetu na umechangia. Fanya jambo hili, Mwenyezi Mungu akufungulie. Ukifanya mambo haya Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ukiwachangia vipofu hawa Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ukiwachangia walemavu hawa Mwenyezi Mungu atakufungulia, na atayafanya maisha yako kuwa ni mepesi, na atayafanya matatizo yako yaweze kuondoka, na atafanya maradhi yako upate shifau, na atafanya shida zako ziweze kuondoka. Ndugu zangu, tumepanga mwishoni mwa mwezi wa sita, ikiwa tuko katika mchango maalum wa watu wa kheri. Watu wa kheri hapa ndio tunaongea nao. Watu wa zihaka hatuongei nao, tunaongea na watu wa kheri ambao wako tayari kukimbilia katika mambo ya kheri. Jambo hili tumelizingatia, mwisho wake tumeliona lina kheri, na lingekuwa lina shari tungeliacha, kwa sababu kibaba hicho, fanya mfano kwamba mtu atakula siku 5 na familia yake. Ndani ya siku 5 hizo utakuwa umeokoa kaya takriban zaidi ya 200, kaya takriban zaidi ya 100, kaya takriban zaidi ya 300. Ndugu zangu wapendwa, nazidi kuhamasisha kwamba jambo letu linafika katika hatua iliyokuwa nzuri. Ndani ya nchi na nje ya nchi watu wamejitokeza kwa kutoa misaada yao, na wewe jitokeze kwa kutoa msaada wako. Kama una uwezo wa kwenda kununua gunia, nenda kanunue gunia ikiwa ni Tandale, nenda kanunue ikiwa ni Tandika, gunia la kilo 100, tuletee mchele uliokuwa mzuri, tutaupeti katika vipimo vya kilo 5 5, ili waja wa Allah hawa ambao nimeweza kukutana nao wengi, baadhi yao nimekutana nao katika msikiti wa Maamuri pale Upanga, baadhi yao nimekutana nao katika msikiti wa Magomeni Mikumi, baadhi yao nimekutana nao katika msikiti wa Kichangani, baadhi yao nimekutana nao katika msikiti wa Mtoro, na wote wanapotuona wanafurahi na wanasema, Sharifu, na mimi niweke katika orodha, niandike katika majina ili na mimi niweze kupata ihsani ya chakula hiyo. Hal jazaul ihsani illa al-ihsani, hal jazaul ihsani illa al-ihsani. Tukimbie katika kufanya mambo ya kheri, tukimbilie kufanya mambo ya kheri kwa sababu sisi ni udongo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na huo udongo tumeumbwa nao, na kutokana na huo udongo tutarudi tena mara ya pili. Mimi na wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa kipato kizuri na ukashindwa kuchangia kipato chako, kumbuka kwamba wewe ni udongo na utarudi katika udongo. Na zama utakaporudi katika udongo utasema, laiti ningelijua ningelitoa sadaka na ningekuwa miongoni mwa waja waliokuwa wema, au ningekuwa miongoni mwa waja wenye kuamini pindi wanapoambiwa mambo ya khairati. Tumia fursa hii na uhai ambao Mwenyezi Mungu amekupa, changia, tuma mchango wako. Wewe ndugu yangu, ukitaka mambo ya kheri, ukitaka kufanikiwa, lifanye ili mfanyie Mungu ili jambo, ili na wewe Mwenyezi Mungu akufanyie mambo yako. Allahumma takabali dua. Ya Rabbi, tutakabalie dua letu. Ya Rabbi, tukubalie maombi yetu. Ya Rabbi, wafanyie sahali na wepesi wale wote watakaotoa sadaka zao, wale wote watakaochangia. Kila mmoja ya Rabbi muangalie katika jicho la huzuni, kwa baraka na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umeondoka, na sasa tukiwa katika ibada ya sita. Ya Rabbi, tufanyie jambo letu hili liwe lenye ukubwa na uzito mzuri kwa wale ambao watakaochangia. Namba za simu ziko M-Pesa, Tigo Pesa, una mtu Afrika mtume Tanzania aende akatununulie, atuletee mchele, tuwakabidhi watu wenye mahitaji na vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu atajalia watakabidhiwa. Watu wa kheri tukimbilie katika kheri. Watu wa kheri tufanye mambo mazuri, Mwenyezi Mungu atupe mazuri ili atuweke katika pepo yake ya juu kabisa, na atujalie maisha yetu ya dunia yawe mepesi kwa kuwakumbuka wenzetu. Wa hadha, assalamu alaikum.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mengi umeweza kumsikia hapa Sheikh Sharif Majini International kutokea pale kituo cha dua cha Sheikh Sharif Majini pale Mabibo, akizungumza kwa kina kabisa wale ambao wamekusudiwa. Walengwa ni walemavu wa macho pamoja na walemavu wa viungo. Kila mmoja amekusudiwa kupewa sadaka ndogo tu ya mchele, takriban kilo 5 za mchele kwa kila mmoja. Mwanzoni walitegemea takriban watapatikana watu 200 wakiwa wamelengwa hivyo, lakini idadi sasa imeongezeka kufikia takriban watu 400. Shime alaikum, tuungane kwa pamoja. Endelea kuchangia sadaka yako ulichojaliwa, mchele ama fedha, kwa kutumia namba za simu mbili tu za Sheikh Sharifu, hizi ambazo ziko hapa chini. Hizi ni namba zake mwenyewe Sheikh Sharifu Majini. Wasiliana naye ama kwa kile chochote ambacho utaweza kuchangia, basi mchangie mlemavu huyu wa macho na huyu mlemavu wa viungo. Takriban kila mmoja apate kilo 5 za mchele ikiwa imekusudiwa hivyo. Masjidi Mtoro TV tutakuwa live, tutakuwa mubashara siku ya tukio. Ni muda mchache tu ujao. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Subscribe Masjidi Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine, lakini pia endelea kufuatilia Sheikh Sharif Majini International kwa haya yote ambayo yatatokea siku ya tukio. Wabillahi taufiki.